Mtukufu wa Leo Njo Leo TV hapa tukiwa katika mji wa Butembo na kutana na wakaazi wanaozungumza kuhusu hali ya kuzingirwa iliyoletwa na Rais Antoine Felix Tshisekedi kwa jimbo la Kivu na Ituri, mahali magavana majeshi na magavana mapolisi ambao wamewekwa kwa uongozi wa jimbo la Kivu na Ituri. Acha mtazamaji mtukufu ni kuache ufuate wakazi wanaozungumza.
Wakaji wa Nord Kivu wameteswa na mauaji. Wakaji wa Nord Kivu wameteswa na mabandia. Wakati wanasema watatia jeshi kutuongoza sisi na kuchungulia kichonjo, si ni jambo zuri hiyo? Kwani wao si watu wa silaha? Population haina silaha, si jeshi anakuwa na silaha. Mimi ndapambana namna gani na majambazi? Mimi kama civilian. Lakini kama ni jeshi, sisi tutamfuata huyu jeshi nyuma na tutamuzika, tutamuunga mkono. Lakini ikuwe mambo ya kuunganisha inji yetu, isikuwe kwa mambo ya kugabula inji. Kama ni kwa mambo ya kuunganisha inji, tunasema aksandi na tumepokea huu ujumbe. Hiyo mambo rais wetu amesema vizuri sana, na sisi raia tutawaunga hao wa jeshi, gavana jeshi tutamuunga mkono. Hiyo ni mambo mazuri. Alakini na kazia tena, kuna mambo ya alakini. Kama ni kwa kugawanya nchi yetu, sasa hapo ni malalamiko sana, na hakuna siku moja tutamhurumia rais wetu kama ni mambo ya kugabula nchi yetu ya DRC, Republique Democratique du Congo. Pokea hiyo message vizuri na tuunge rais wetu, tuendelee mbele na tuombe amani ingie katika nchi yetu. Mimi ni Musubao Boniface.
Kama ni wanajeshi hao ama polisi hao ndio watatusaidia kufikia usalama, yaani sisi tutasubiri, tutakubali kuteseka muda huo, muda mfupi, lakini tunachongojelea tu ni matokeo mazuri. Yaani kama watatutesa kwa muda mfupi, watatunyima haki zetu, kama ni haki za kuzunguka, yaani vita ambavyo tumepisha muda wa miaka kadha vimetuchosha, na kutunyima haki muda mfupi haitatuzuru kusubiri, kwani tunajua lengo ambalo tunalifuatilia. Lengo ni kupata amani, na amani hiyo ikitujia, tutasahau mateso hayo ya muda mfupi ambayo tutakuwa tumeipata. Yaani hakuna cha zaidi ambacho tunasubiri isipokuwa kutuletea amani na usalama. Watunyime haki muda wa miezi fulani, lakini hatimaye amani ipatikane.
Hauna hofu yoyote kuhusu hali ya kuzingirwa?
Hofu haiwezi kukosa, kwani tumezaliwa wakati demokrasia ilikuwa ipo. Tulikuwa tunajua kwamba ukinyimwa haki zako unaweza kuendea uendesha mashtaka ili uweze kupata haki zako. Lakini tumetangaziwa ya kwamba katika hali ya kuzingirwa haki, baadhi ya haki zetu tutazinyimwa. Yaani kutakuwa kama haki za kuzunguka zitarekebishwa kidogo, na hiyo inaweza kutuletea hofu. Lakini hofu hiyo haiwezi kulinganishwa na hofu ya kuuawa kila siku. Kila siku tunauawa, kila siku ni masasi. Yaani kunyimwa haki na masasi ni kipi kitaleta hofu? Yaani hofu ipo, lakini ni hofu ambayo haitutishi sana, kwani kile ambacho tunakifuatilia ni usalama. Tunakubali yote ili usalama urejee katika eneo letu.
Asante.
Jina naitwa Mama Kosole.
Wewe ni raia wa Butembo, na namna gani ulipokea ujumbe wa Rais Antoine Felix Tshisekedi kwa kuzingira jimbo la Kivu na la Ituri kufanya etat de siege? Ulipokea hiyo ujumbe namna gani?
Mie nilipokea ujumbe mzuri, lakini inaomba wanatumika mzuri wakata watu waishe.
Ayembe kukata watu, wakiendelea kukata sie na hatuko kuile ile gouvernement ya kutia wasoda.
Zingirwa imeletwa na President Felix Antoine Tshisekedi ilikuwa kama surprise kwangu, kwani mimi naona population ilikuwa imefanya ba grève, imefanya ma ville morte, na surtout kwa hao wanafunzi wa Beni wamekala pale kumeria Beni wakimwomba rais akuje kuikala huku nasi na kuapporter solution, lakini president hakukuja na ilikuwa kama surprise kwangu. Na kwa kuongeza kitu kidogo ni kusema inanishangalisha sana kusema wale wale wa militaire wiko ku Nord Kivu na ku Ituri wenye walikuwa avant état de siège, wale wale wa militaire watatumika après état de siège. Kwangu iko kama surprise. En fait kwangu haikuwa kushtuka kabisa, lakini haikukuwa kuongelea kwangu. Sikukuwa naongolea mano hii ya kusema bataleta wa militaire kama wakuwa wa governor wakaremplacer wa autorité civile. Mimi nilikuwa na ngoja kama president yeye peke atakuja na kuapporter solution. Na kwa kuongeza kitu kidogo, nilikuwa najiattendre kama wale wa militaire walikuwa hapa avant état de siège watawatosha, wanawapeleka ku west, na bale ba west na banaleta huku. Donc bale ba gouverneur militaire batatumika avec wa même militaire avant état de siège comme après état de siège, alors que résultat ilikuwa négatif. Sina kabisa, lakini kusema tuangalie kama maneno itakuwa namna gani. Lakini hii maneno kashindikana, antuka atu kama solution nyingine itakuwa nini? Asante. Kwa majina ni Ranul Fehangi.
Bo, hiyo jambo haikiniogopesha sababu au peke wale watu wa serikali walituambia tusiwe na hoga, sababu wale ndio watu watamaliza sasa hiyo vita. Sasa sisi tulishukuru sababu hiyo hali ikiisha, sababu tumeteseka siku nyingi. Ile état de siège ikiwezekana, tutamshukuru rais wetu.
Kwa majina ni Zawadi Kasereka.
Ukiwa raia wa Butembo, namna gani ulipokea ujumbe wa Rais Antoine Felix Tshisekedi kuzingirwa jimbo la Kivu na la Ituri? Jambo hili ulilipokeaje?
Jambo hilo nilipokea vizuri sana na nafurahi ya kwamba hilo mambo italeta mabadiliko, sababu état de siège wanapotia liwali kuwa askari ataweza leta mitindo ambayo yatakuwa kilo na ya kuleta usalama katika jimbo letu.
Haukukuwa na hofu wakati wanatia majeshi na mapolisi kwenye uongozi wa majimbo?
Hapana, hakuna hofu hata kidogo, sababu ni mambo ya kuleta maendeleo katika jimbo letu.
Ama unangoja nini kupitia hali hii ya uongozi wa majeshi kwenye jimbo la Kivu na Ituri?
Mimi nachunga usalama na maendeleo, sababu palipo maendeleo kutakuwa vile amani. Amani inatuletea maendeleo, ndio hitaji yangu kabisa zaidi juu ya kumaliza hiyo vita ambayo inaua watu mingi hapa Beni. Inatuomba tuwe na usalama na sisi raia tuwe na uhusiano na jeshi letu.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Zawadi Kasereka.
Oh, tumesikia habari hiyo ya rais kusema wanatutilia wa militaire, wanajeshi kwenye uongozi, siwe wanakuwa wa gouverneur, uongozi wa jimbo, uongozi siwe wa mavile, ba maire wa jiji. Bo tulisikia tukapokea sisi kama wakaaji, tukasema bo banabatia pale make bo banabatia pale kusema kama inakuwa namna yengine ya kuweza kuleta amani kwetu. Bo sie kwetu bo tunataka amani, na tunajiuliza eske wale vraiment wale kutia wanajeshi kwenye uongozi wa jimbo ndio italeta amani? Bo tunasema okay, sawa, haina shida, lakini kama ni amani kwa siku hizo 30 haina shida, lakini eske watu wote wanakuwa na confiance kwa wale wa militaire? Sijue. Bo kwangu mie personnellement nitasema amani ndio tunataka. Kama kwa siku 30 tutapata amani na tunakuwa na tunapitisha siku za mzuri, siku bila vita, watu hawakufa ama watu wanaenda shambani vizuri, watoto wetu wanaenda masomoni, wanaenda somoni vizuri, wa ndugu zetu wanafanya kazi zao bila shida, bwana, haina shida. Lakini Ya kwanza tunasema yote yenyewe tunataka ni amani. Kama ni strategie yenyewe wanasema ni ile kutia wasoda kwenye isiwe uongozi, ya lazima ni amani. Lazima ni amani. Ikakuwa susio kutuletea amani, lazima ni amani tu. Hatutaki vita, tunataka amani. Lakini ya kwanza kama ni wale wanajeshi watuletee amani. Ni wao ndio wanakuwa kwenye magombano gombana na adui. Kama ni amani ndio wataleta, haina shida. Lakini tunachunga tu amani. Sitaki kusema mingi.
Bo kwangu kwanja ndasema ni kitu ni kigeni kwetu, kinakuwa kigeni kwetu sana. Labda tuko naishi ndani ya sécurité ya nguvu na tunakia shangala koma sécurité anatuletea soda na kuwa maire de la ville, soda na kuwa gouverneur na kuwa soda. Njo ile kitu natuletea huzuni sana na hoga, sababu tulikuwa naishi ndani ya kui Ituri hapa Beni, kukata na walikuwa kukata mashingo zetu hapa Beni. Ile kitu sasa tuletea hoga ya sana, kwani walichinja watu jana kulamkia leo. Hata hiyo yote inatuletea shida sana. Labda akatuonesha kweli au watu wakatumika ndani ya njia ya ukweli, bo tutafurahi.
Haukukuwa na hoga wakati wanatia majeshi kwenye jimbo la Kivu na Ituri? Haikukuogopesha kabisa?
Inaogopesha sababu sisi hatukuona jua gisi soda anaweza kuwa maire de la ville ou bien gouverneur anakuwa soda, inatuletea hoga sababu tunajua soda anatumika ndani ya kupigana vita, me wanatia soda kuma ile masiese, tunakuwa na hoga sana, tunaogopa sana.
Kwa hiyo
Kuwa na wa meya wa jiji wa jeshi, tunaona kama tena itatusaidia zaidi juu ya kuweza kuchambua chambua vitu fulani fulani vyenye vilikuwa viendeke katika administration ya mji ya Butembo.
Bo tunafurahi nayo, iko bien, anafaa kitu moya ya maana. Bo tuisha teseka mingi, anafaa kitu moya ya maana kabisa. No, haiko maneno ya kuogopesha, mais itakuwa bien juu tuisha kuwa na tunatumika na ba civili, mais haiviendeke gizi bana changer ba militaire, peut-être itakuwa bien juu ya discipline. Itakuwa bien kabisa gizi mimi naona.
Mimi ni Mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.